Familia zaidi zinaendelea kutoroka eneo hilo kutokana na hofu ya kushambuliwa, huku serikali ikiahidi kusaidia familia hizo kuanza upya maisha yao.
Tumekuwa hapa kwa siku mbili, tulikuwa hapa jana na tumekuwa hapa leo kwa sababu ya yale mambo ambayo yalifanyika pande hii ya Ol-Moran, mambo ambayo ni mabaya sana, watu wetu wakauawa pande hiyo. Tuliamrishwa na Mheshimiwa Rais wetu tuingie hapa, tukae hapa, tusuluhishe haya maneno, na tuliingia hapa jana asubuhi. Tumeshinda hapo jana na leo tumeingia kuhakikisha kwamba haya mambo yote yamesuluhishwa. Yale mambo ambayo yamefanywa pande ile ya kujaribu kuhamisha watu wetu kutoka pale ama kutisha watu wengine, nimekuja hapa wananchi kuwahakikishia hivi, hakuna mtu atahamishwa kutoka pande hii ya Laikipia.
Huku operesheni ya usalama katika eneo la Ol-Moran, kaunti ya Laikipia imeingia siku yake ya 5, huku shughuli ya baadhi ya nyumba zilizoteketezwa kuanza katika mashambulizi yaliyopelekea vifo vya watu 8 ikianza.
Tumechukua pia askari wengine KPR wa raia wale tunawapea bunduki, wanashirikiana na polisi kufanya patrol. Na tutajenga police station zingine tatu pande ile, Lonyek, Survey na kule kwingine chini, kuhakikisha kwamba tuna patrol hiyo area yote, tuna askari wa kutosha. Vile Mheshimiwa Gavana amewaeleza wananchi, tuko na curfew pande ile, na safari hii hatufanyi ile mchezo ya kawaida, tutakubaliana na wewe, utakuja kutueleza tukikukamata. Saa 12 kikushika mahali huko pande ile, ulale kwa hiyo nyumba mahali saa 12 imekupata.
Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiangi anasema kuwa hali ya usalama imeanza kurejea siku moja tu baada ya washambuliaji kuteketeza nyumba 7, mbili zikiwa za polisi wa akiba.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mmekaa na amani na mko na usalama wa kutosha. Ninawahakikishia hakuna mtu atatishwa na msitishwe na mtu yeyote. Tutakaa hapa, hii ni nchi yetu, hapa ni kwetu, sisi ni Wakenya. Tuendelee na shughuli zetu za maendeleo, shughuli zetu za kujenga taifa letu na kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama salimini. Tumekubaliana wananchi?
Maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wamekita kambi katika kaunti ya Laikipia kukagua operesheni ya kiusalama kuwasaka majambazi wanaohangaisha wakazi. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.